Karibu Tuzo Online.
Jana vilabu vya Simba na Yanga vilikuwa na ugeni wa balozi wa Uingereza ambaye alitembelea vilabu vyote viwili kwa maana ya Simba na Yanga. Alienda kwenye ofisi zao, lakini pia akaenda mpaka kule ambako timu zinafanya mazoezi. Simba alienda mpaka Bunju, lakini pia Yanga alienda mpaka kule Kigamboni ambako timu zote zinafanya mazoezi. Na utakumbuka mchezo ujao ni dabi ya Simba na Yanga Novemba 5 katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa baada ya ugeni ule, kila mtu akaandika kivyake namna ambavyo balozi huyo wa Uingereza nchini Tanzania ametembelea kwenye vilabu hivi viwili. Sasa mchambuzi mkongwe Shaffih Dauda akaona isiwe tabu kwa kile ambacho amekiona, lazima atie neno namna ambavyo pengine anaona ilikuwa bora zaidi kuzungumzia huo ugeni ama vinginevyo. Shaffih Dauda ameposti video akiwa Clouds FM akifanya uchambuzi na nitakuwekea hapa baadaye kidogo, akaambatanisha na maneno yafuatayo. Taifa lilipokea ugeni kutoka Uingereza. Simba na Yanga zikapata nafasi kwa maana balozi kuzitembelea. Nilitegemea kuona ugeni ule kuwa zaidi ya nilichokiona. Ni kama maofisa wa hizi timu na idara za habari zilihamisha goli na kujikuta tunazungumza mambo ya nje kabisa. Hiyo ni caption ya kwenye video hii ambayo Shaffih Dauda ameiposti. Sasa kabla sijakuachia hii video uisikie, Ahmed Ally akaona asikae kimya, akampa makavu hapo hapo kwenye posti hiyo, akaenda kuandika na komenti yake. Sijui kwa nini mnapenda kujumuisha. Ni wapi mliniona mimi nafanya ujinga mbele ya balozi au naongea utoto mbele ya balozi? Kwa nini msiseme muhusika aliyefanya hivyo? Akamaliza hivyo. Ni maneno machache tu ya Ahmed Ally kwenye posti hii ya Shaffih Dauda akijibu kile ambacho kimeongelewa. Lakini Ally Kamwe yeye ameenda na kukomenti tabulele, akaweka na emoji ya kucheka akiwa anacheka kweli kweli. Sasa baada ya ugeni ule wa balozi hasa Ally Kamwe yeye alionekana kutania sana akisema kwamba balozi alipelekwa kwenye car parking hivi ndo alipopokelewa, kitu ambacho yeye aliona kama balozi amekosewa hivi heshima. Lakini pia wakawa wanasisitiza hata Yanga, unaona kuna baadhi ya posti ambazo waliposti kuhusu balozi wakisema tumewaacha mbali, na hicho ndicho ambacho Shaffih Dauda alikuwa anakizungumza. Ahmed Ally akaona hapana, lazima niweke makavu hapa hapa tumalizane kwamba sisi upande wetu hatujazungumza hilo. Kama mnataka kuzungumza nenda straight kwamba mtu fulani alizungumza hivyo, msinijumlishe kwenye hilo swala. Clip yenyewe ambayo Shaffih Dauda anazungumza ni hii hapa. Hebu sikiliza mwenyewe kisha utatuwekea maoni yako hapo chini kwenye comment. Kama bado hujajiunga na familia hii ya michezo ya Tuzo Online, nikumbushe tu unapitwa na mambo mengi kwelikweli ya michezo hapa Tanzania. Usisahau kusubscribe. Sikiliza hapa Shaffih Dauda kile ambacho anakiongea.
Nilichokiona mimi jana wana yani ule Simba na Yanga, mimi niliwahi kusema una mipaka. Yani when it comes kwenye issue serious za professionalism, haya utani wetu tunauweka pembeni, tuna focus kwenye mambo ya msingi.
Yeah.
Umeelewa? Nilichokiona jana ile kwanza kwamba huyu sijui wamepokelewa kwenye parking ya magari au sijui sisi huku tuko mbali. Kwangu mimi sikuona kama ina make sense kwenye ile platform ya adhira ile. Sawa, utani wacha uwepo ndo asili, lakini kuna mazingira mengine au nyakati zingine utani wa make sense. Kwa mfano kama jana nilichokuwa nakiona wakijaribu kufanya special yangu walikuwa wakizungumzia Simba, haikuwa sehemu ya kuzungumzia yale ambayo walikuwa wanazungumzia, ilikuwa ni zaidi ya kuonyesha mipango yao boardroom kama walivyokaa na kuangalia way forward, namna ambavyo wanaweza kushirikiana na serikali ya Uingereza kupitia ofisi ya ubalozi wao ambao uko hapa, ambao ulitake time kwenda kuwatembelea na kukutana nao na kufahamiana kuliko kuleta ajenda nyingine ambayo inaweza kaleta. Kwa mfano baada ya pale Ikawa sasa mashabiki hawazungumzii faida ya kilichojiri kilichofanyika, wanaanza sasa wanahama
Kilichofanyika.
Wanazungumzia mapokezi.
kuzungumzia mapokezi kufanya nini. Kwa hiyo hata mwenyewe baadaye akija kaangalia kwamba nimetoka leo nimeenda kutembea hivi vilabu, kuna watu ambao wanakaa kuangalia impact media imepokeaje, watu wanazungumzaje aftermath, wanakuta watu wanazungumzia vitu ambavyo ni tofauti, inawarudisha nyuma.
Sahihi.